Wengi mnamfahamu Dr. Chris Mauki. Kuna wakati aliweka kitu nikasema natamani kila mtu, kila kijana, kila mwanandoa angekisoma kile kitu, kwa sababu kinakupa kujitambua wewe, kinakupa kumtambua mwenzi unayekwenda kuingia naye kwenye ndoa. Bwana apewe sifa. Na hicho kitu ni aina 10 za wanaume na aina 10 za wanawake. Kuna watu wameokoka kweli, wanampenda Yesu kweli, na kweli wanakwenda mbinguni, lakini kwa habari ya mahusiano wana mapungufu makubwa, na bahati mbaya hawajijui kwamba wanayo. Nilisafiri kwenda Machame, kulikuwa na msiba, nikamsindikiza rafiki yangu kwenda kuzika. Tukaenda na vijana wameokoka vizuri, wanamsindikiza mchungaji wao kafiwa. Wakati tunarudi kutoka Machame, tumefika Moshi, kakaanza tu kaugomvi kama kautani utani hivi. He? Kaugomvi kale kama kautani utani kakapamba moto. Kamepamba moto, watu wamekasirika, wanasimamisha gari. Gari isimame tushuke, waonyeshane, wazikunje. Nikaangalia nikasema, sasa huyu kama ndio ameoa, yule mke inakuwaje? Kama ameoa hivyo ameokoka, anaongea tu na kijana mwenzake, zinataka kupigwa. Je, kule ndani? Tuangalie aina 10 za wanaume. Aina 10 za wanaume. Aina ya kwanza, yeye aliandika kwa Kiingereza, mimi nimezitafsiri, nimezipa majina yangu yanayofanania na hizo sifa. Mume mseja. Mseja ni bachelor. Mume mseja, huyu ni mwanaume ambaye anafanya mambo yake bila kumshirikisha mke, anapenda vijiweni, anapenda washikaji zaidi ya kukaa na familia yake. Hamaanishi wala hayuko serious na ndoa yake. Kuna vijana wa hivyo, ameokoka lakini vijiweni, lakini story, lakini mpaka anakuja kuingia kwenye ndoa anabaki kuwa mtu wa namna hiyo, ambaye anapenda washikaji, anapenda kukaa vijiweni wala sio kukaa nyumbani. Mama mmoja akaolewa, rafiki yangu akaolewa na mchungaji, wakaenda honeymoon. Wametoka honeymoon wamerudi nyumbani. Mama akaamka alfajiri na mapema, akaingia jikoni, akatengeneza mayai, akatengeneza chai, akaweka, anataka amhudumie mme wake kwa mara ya kwanza. Mtumishi wa Mungu ni aina hii ya mume mseja. Kaamka, kaoga, kavaa, dada yuko jikoni, kakumbuka sijui huduma, kakumbuka sijui kitu gani, katoka, kaondoka, hajamuaga mke wake. Mama anakuja na tray ya chai, mume hayupo, keshaenda. Anasema nililia. Yaani ndio siku ya kwanza jamani, alafu huyu mtu ni mchungaji, alafu ameondoka bila kuniaga. Mwanzo mgumu. Yule mama akasimulia akasema alivyoona hivyo akaenda kazini, alivyotoka kazini akapita dukani akanunua kadi. Akaja na kadi akaiweka pembeni ya kitanda kwenye sideboard. Mume ametoka kazini, wamesalimiana, ile kadi alivyoikuta pale hata kusoma hakusoma, imegongwa, imeanguka kule. Mama anaingia, umesoma kadi yako? Kadi gani? Ndio lile likaratasi limeanguka pale. Ni hatari sana. Mume mseja. Namba 2, mume tindikali. Lakini leo wako vizuri. Walikuja kutengeneza wanandoa moja nzuri sana, utapenda. Lakini nimetumia tu ushuhuda wao. Mume tindikali. Mume tindikali, hawa ni aina ya wanaume ambao muda wote wanatokota, ni wakali, ni wakatili, wanapenda kukandamiza mke. Ni watu hatari sana. Yaani kuna mtu anaoa hajui kabisa thamani ya mke.
Anamuona tu kama kakijakazi fulani, anamuona tu kama kamsaidia. Unajua kuna watu wanaoa kama kukusaidia. Jamani, msituoe ili kutusaidia, mtuoe ili kutupenda. Haleluya. Mume tindikali. Namba 3, mume mtumwa, slave husband. Hawa wanapenda kufanyiwa kama wafalme vile. Humfanyia mkewe kama mtumwa wake. Hawa hupenda mkewe amfanyie mambo ya kimila ya kizamani zile. Hawapendagi kuitwa kwa majina yao ya kwanza. Hawa mume mtumwa. Nilitatua kesi moja wakati huo zamani, nikaitwa kwenda kupatanisha. Wameoana wasomi kabisa, walimu wa sekondari. Lakini baba anakuambia akitoka kazini, akikaa kula chakula, mke akae chini. Kama amekaa kwenye kochi, mke akae chini pembeni, asiinuke mpaka amemaliza kula. Wameokoka jamani, tena wasomi, walimu wa sekondari, na wakumbuka mpaka leo. Usiingie kwenye ndoa na mila ambazo ni mbaya. Namba 4, mume cha wote. Hawa kanisani hawapo. Mume cha wote, mume wa kila mtu. Hawa hupenda wadada na vibinti zaidi ya wake zao. Hawa ni wahongaji wazuri sana. Hawa mara nyingi huwa na marafiki wanaume. Hawanaga marafiki wanaume wenzao, marafiki zao wengi ni wanawake. Mpaka kanisani wachache wapo. Hata zini, lakini anajali sana mambo ya wengine. Dada mmoja akasema, leo sinyonyeshi mtoto, nasikia umetoa hela umempa dada fulani hela nyingi tu, wakati sisi hapa tuna shida. Kipaumbele jamani ni mke. Namba 5, mume jangwa. Mume jangwa au mume mkavu. Hawa ni wakorofi na wabinafsi sana. Hawajaligi hisia za mkewe. Akilia, toka hapa na uchuro. Akicheka, nini unacheka cheka, nenda huko. Hawafanyaji juhudi yoyote ya kuboresha mapenzi ili yawe ya kufurahisha na kuleta raha pale ndani. Hawanaga utu hao, mume jangwa. Namba 6, mume panado. Hawa wanawatumia wake zao kama watatua changamoto zao. Hawapendi wake zao, samahani, huwapenda wake zao pale tu wanapohitaji kitu kutoka kwa wake zao. Hawa ni wajanja sana na wanajua sana udhaifu wa wake zao. Kwa hiyo anamtumia mke kama kutatua changamoto, na mara nyingi wanatafutaga wanawake wenye uwezo wa kifedha, uwezo wa kiuchumi. Mume kirusi, namba 7, parasite husband. Mume kirusi. Hawa ni wavivu na upenda wake zao ili huwapenda wake zao kwa ajili ya pesa zao, na hutumia fedha za wake zao mara nyingine kwenda kutumia kwa matumizi yasiyo na hata kuwapa vibinti vidogo vidogo. Hawa hawajigusi kwa lolote, hata kazi za nyumbani hawagusi, hata mtoto hawagusi. Ni hivyo, ni wavivu. Yaani unakuta mwanaume ambaye hata mtoto kajisaidia hawezi kubadilisha hata pampers, mpaka mama urudi, mpaka mama uje. Hawezi kuchemsha hata chai, mama unaumwa. Ukilala siku hiyo mkanunue chips, mayai, zege, mje mle. Wanaume hao, upone usiku wa leo kwa jina la Yesu. Mume mtoto, namba 8, wasiowajibika na pia wana mambo ya kitoto kitoto.
Ni baba na watoto, ni mtu mzima, lakini mambo ya kitoto kitoto. Hawa hawawezi kufanya maamuzi yoyote bila kuwauliza mama zao au ndugu zao au dada zao au kaka zao. Kitu chochote kikienda vibaya kwenye ndoa, basi wao huenda mbio ili kujadili na ndugu zao. Yaani watu hawa bila benchi la ufundi mambo hayaendi. Hawezi kujisimamia, hawezi kuamua mambo yoyote pale ndani, kila kitu mpaka akaulize nyumbani, na atakachoambiwa ndio hicho atakachorudi nacho. Mbaya sana. Wadada mpo? Yaani una mume, tatizo likitokea, badala nyie mkae muongee, anakwenda kumwambia mama. Kila kitu anakwenda kumwambia mama, kila kitu anamwambia mama yake. Namba 9, mume mgeni. Muda mwingi huwa hawapo nyumbani. Wao huwatimizia watu wa familia zao. Hawa wanajali sana familia zao, mahitaji ya pale ndani wanatimiza, kama ni ada, kama ni chakula, kama ni kujenga, kama ni gari atanunua, lakini hawapendi kukaa nyumbani au kukaa na familia. Hawa nao ni tatizo jamani. Msichana anapoolewa, anapokubali kuja kwako, hajafuata freezer na friji na gari, kakufuata wewe. Haleluya, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kijana, tambua kwamba kuoa ni wajibu, kuoa ni jukumu, sio tu kumpa chakula na mavazi. Jana nilisema, nilipopewa muda wa kuongea kidogo kwenye ile semina ya jana, nikawaambia nilikuwa namsikiliza mtu mmoja alikuwa anafundisha, akasema mkeo anaposema unanionaje, amevaa amemaliza, anataka kutoka, anakuuliza unanionaje, nimependeza, unanionaje? Anasema pale mwanamke anachotafuta ni kutakaswa. Mtakase mke wako, anza kumsifia, anza kumsifia kuanzia nywele. Mkurugenzi wangu simama, msifie kuanzia nywele. Unamsifia nywele, yani hilo panki ulivyolikatakata hilo la kitakatifu, wala halipigi kelele, umependeza mke wangu. Rangi za kucha ulizopaka, kalipstiki kwa mbali, kapoda hukuacha, unamsifia. Yani mwanamke hapo amefika. Niwaibie siri wanangu wa kiume, huhitaji kutumia mamilioni kwa ajili ya mkeo. Mchawi ulimi wako, ulimi wako. Haleluya! Maneno unayomwambia, usimwambie mkeo maneno magumu. Usimwambie mkeo, watakwambia huko ukienda. Dada mmoja akaniambia, nikamwambia mwanangu umependeza, akasema afadhali tu umenitia moyo. Nimemuuliza mme wangu ninaonekanaje, akaniambia nenda, watakusifu mbele huko. Ukiona mwanamke anasuka ni kwa sababu anataka umwambie anapendeza. Ukimwona kapaka rangi ya kucha, anataka asikie umependeza. Ukiona kavaa kanguo kake kama haka, usimwambie sasa nguo gani hiyo, kama sketi. Akasema yule mwalimu akasema, msifie mkeo kuanzia juu. Soma wimbo ulio bora umwone Sulemani anavyomsifu mkewe. Anamsifu nywele, anamsifu shingo kama mnara wa kutundika silaha, anamsifu pua, anamsifu meno, anamsifu matiti kama wanapaa wawili wanaruka mapacha, anamsifu kitovu kama bilauri iliyovilingana, anamsifu, anashuka mpaka miguuni. Vijana wa leo mko wapi? Wadada wanalia na ndoa zao, vijana hamtimizi wajibu wenu, wasifieni wake zenu. Na wewe ambaye hujaoa, anza kuweka mkakati jamani. Ukilijua jambo unaanza mazoezi. Ukilijua jambo umetatua 50% ya tatizo. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya cheche. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu tu ya tendo la ndoa. Hapana, kuna zaidi. Kauli yako, kuwahi kwako nyumbani, Kupatikana kwako. Mhubiri mmoja anaitwa Yongcho, bila shaka mmemsikia. Alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, wachungaji wasaidizi sijui 70,000, kanisa kubwa. Kwa hiyo akashikwa na huduma, akiingia anatoka, anakwenda kwenye huduma, akiingia anatoka, anapiga simu, anaitwa hospitali, anaitwa huku. Siku moja akaenda safari, alivyorudi akakuta begi la mkeo. Mama, mbona begi sebuleni? Anambia naondoka. Unaondoka? Naondoka. Kisa nimechoka, mimi niliolewa na wewe, sikuolewa na furniture. Kila siku wewe safari, huna muda. Akaona huyu mwanamke anatumiwa na shetani, pepo kabisa, akaingia ndani ili aombe. Akapiga magoti, anaanza kuomba, Roho Mtakatifu anamwambia nenda kamsikilize mkeo. Akaona haya makubwa, akarudi. Mama, ulikuwa unasemaje? Mme wangu, tenga muda angalau mara moja kwa wiki, tenga muda wa kutoka na mimi na watoto tukupate, tunakumisi. Akasema sawa. Ikafika siku aliyopanga, wakatoka, wakaendesha, wakaenda bustanini. Wale watu wanapenda maua. Mama akaona maua akafurahi, akaona vipepeo wanapita, akaanza kukimbiza vipepeo, anavikimbiza na vidaka. Yongcho akasema, Mungu, ndio hiki unachotaka mimi nimsikilize mke wangu? Yaani kweli kabisa, mhubiri mkubwa wa kimataifa, mimi nikae na akamwambia kimbiza kipepeo na mkeo. Hata kama unahubiri mpaka moto unatoka, ikifika saa ya mke shuka, shuka. Uwe na mke ambaye kuna wakati mnaweza mkataniana. Uwe na mke ambaye kuna wakati mnaweza mkacheza. Usioe mke ambaye akikuona utafikiri afande na kuruta kila saa, mguu pande mguu sawa, mbele tembea, nyuma geuka, hima. Ningekufa kabla ya siku zangu. Ashukuriwe Bwana. Haleluya, ashukuriwe Bwana. Akanipa yule mzee, akanipa yule mzee. Tumekutana akiwa na miaka 25. Leo ana 73. Ni mpya kila siku. Namfurahia. Naingia kwenye point. Wanataka kujua mume sahihi kwako, wanataka kujua mke sahihi kwako. Kwanza umpende, uwe comfortable unapokuwa naye. Comfortable ni nini Kiswahili? Uwe huru, uwe huru unapokuwa naye. Sio naolewa na mtu kwa vigezo, maana siku hizi kuna ndoa za vigezo. Kwa vigezo kajenga, kwa vigezo ana kazi nzuri, kwa vigezo ana gari, kwa vigezo msomi, ana degree, unaamua kukubali kuolewa naye. Mpendwa, utakapoingia kule ndani, kama hukumpenda, cha moto utakiona. Bahati mbaya ndio umemuoa au umeolewa naye, akilala anakoroma, na kwa sababu hukumpenda, kila akikoroma unasema limeanza kukoroma, na uvumilie mpaka kifo kiwatenganishe. Lakini kama ulimpenda, nakwambia hata akikoroma utafikia na kupigia tu mziki, kabadilisha tu gitaa. Haleluya! Mpende. Namba 10, mume mwenye kujali. Mume mwenye kujali, caring husband. Hawa wanajali na wanapenda sana wake zao na familia zao. Hawa wanatoa mahitaji ya hali na mali pale ndani kwenye ndoa. Hawa wanatenga muda wa kuwa na familia, iwe ni siku, iwe ni wiki na kadhalika. Hawa wanasimamia mambo ya kiroho nyumbani kwao. Mwanaume, unapoingia kwenye mahusiano, jiandae kusimamia mambo ya kiroho pale ndani. Sio mama ndo anafunga, mama ndo msoma neno, mama ndo anayehubiri, mama ndo anayeimbisha pale ndani. Hata watoto wanaanza kuona baba bwana hapa alimwokokea tu mama, hana hata wokovu.
Wanawatambua na kuwafanyia wenzao kama wenzi na kama wasaidizi wao, wanafanya bega kwa bega. Aina 10 za wanaume zimekwisha. Wanaume tukimaliza msinipige mawe, naingia kwenye aina 10 za wanawake.